Sote ni mashuhuda, tumeshuhudia kweli hii kauli ya kazi ziendelee, na kazi tunaziona na kazi zinaendelea. Tumeshuhudia miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inaendelea kwa ufanisi mkubwa sana.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoani Geita UVCCM umesema hatua zinazofanywa za kimaendeleo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sio za kubezwa na mtu yoyote, bali zinatakiwa kuungwa mkono kutokana na shughuli nyingi za kimaendeleo kuendelea kufanywa ndani ya kipindi cha miaka mitatu tangu aingie madarakani kuongoza nchi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa UVCCM Manjale Magambo kwenye kikao na waandishi wa habari mkoani humo, kikao ambacho kilikuwa na lengo la kuelezea utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita. Manjale amesema ni ukweli usiopingika, Rais Samia amekuwa ni mtekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo iliachwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwemo ujenzi wa daraja la Busisi Kigongo ambalo kwa sasa lina asilimia 87 za ujenzi wake, huku kiasi cha shilingi bilioni 700 zikiwa zimewekwa kwa ajili ya ujenzi.
Kwa majina yangu naitwa Manjale Magambo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Geita, kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya kazi ambazo anazifanya ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa ndani ya mkoa wetu wa Geita. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sote ni mashuhuda kwa kazi anazozidi kuzifanya ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pindi tu alivyoingia madarakani na kauli yake ya kazi iendelee. Sote ni mashuhuda, tumeshuhudia kweli hii kauli ya kazi iendelee, na kazi tunaziona na kazi zinaendelea. Tumeshuhudia miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inaendelea kwa ufanisi mkubwa sana, ikiwepo daraja letu la Kigongo Busisi. Hili daraja letu ni la mfano na la kuigwa ndani ya bara letu la Afrika pamoja na nchi yetu ya Tanzania, lakini ni daraja ambalo ni msaada mkubwa kwa watu wa kanda yetu hii ya Ziwa na inafungua uchumi wa Afrika Mashariki. Na tunaona daraja sasa limefikia zaidi ya asilimia 87, na tunaopita kwenye daraja la Kigongo Busisi tunaona maendeleo makubwa na kasi zinaendelea. Lakini tunaona fedha kubwa imewekezwa pale zaidi ya bilioni 700 Mheshimiwa Rais ametoa na malipo yanatoka kwa wakati. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, sisi wa vijana wa mkoa wetu wa Geita. Lakini tunaona bwawa letu la Mwalimu Nyerere, tunaona bwawa sasa limefikia kwenye hatua nzuri na mtambo mmoja umeshaanza kuzalisha. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa hii. Lakini tunaona reli yetu ya kisasa ya standard gauge, hatua iliyofikia, majaribio ya awali yamefanyika kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, yamefanyika kwa kiwango kikubwa na zaidi ya asilimia 98 kwa taarifa ambayo tumeipokea, mradi unaendelea vizuri. Lakini kwa vipengele vyote vya miradi ya SGR inaendelea vizuri. Miradi ni mingi, ni mingi kwenye nchi yetu, ndege, miradi mbalimbali ya kimkakati Mheshimiwa Rais anafanya. Lakini Mheshimiwa Rais alivyoingia, tumeshuhudia ameingia na falsafa ya 4R. Tumeona maana kubwa ya 4R hasa katika kipande cha maliziano. Sasa nchi yetu imetulia, nchi yetu ina amani, nchi yetu ni tulivu. Kwa hiyo tunajivunia sana Mheshimiwa Rais, na hivyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tukaona leo tutoke mbele ya waandishi wa habari na tupaze sauti zetu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais jinsi anavyofanya na anavyoiongoza nchi yetu. Lakini ndugu waandishi wa habari, ndani ya mkoa wetu wa Geita, sisi Mheshimiwa Rais amekuwa mwema sana, ametutendea mengi mengi sana ambayo haiwezi kuelezeka. Na ninyi waandishi wa habari ni mashuhuda. Tumefanya ziara nyingi kuzunguka kwenye mkoa wetu wa Geita, miradi mingi sana ya kimkakati ambayo ameianzisha kwenye mkoa wetu wa Geita, ikiwemo miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya miundombinu, lakini na miradi mingi sana ndani ya mkoa wetu wa Geita. Mfano, tuna hospitali yetu ya kanda ya rufaa ya Chato. Hospitali hii ilikuwa haijaanza wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, lakini sasa hospitali hii imeanza, inatoa huduma. Lakini Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani alitoa zaidi ya bilioni 18 kujenga wodi ya mama na mtoto kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda. Hivyo sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tumeona tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya makubwa. Shuhudia hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Geita imekamilika na inatoa huduma. Hapo nyuma tulikuwa hatuna hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini sisi kwenye mkoa wetu wa Geita hatuzungumzii tena hospitali za wilaya.
Tunazungumzia hospitali kila jimbo. Kila jimbo la mkoa wetu wa Geita lina hospitali ya wilaya. Mfano, wilaya yetu ya Geita ina majimbo matatu na halmashauri mbili. Hivyo ilikuwa inatakiwa iwe na hospitali moja au hospitali mbili. Hivyo jimbo la Geita lina hospitali ya wilaya, jimbo la Busanda lina hospitali na hapa Geita mjini kuna hospitali. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Katika sekta ya elimu, tumeona Mheshimiwa Rais ameendeleza elimu bure. Ametoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita anatoa elimu bure. Lakini tunashuhudia miundombinu ya elimu mingi, madarasa, shule, nyumba za walimu, mabweni, miundombinu ya elimu amefanya Mheshimiwa Rais, ametoa pesa nyingi sana. Lakini kipekee tunamshukuru ndani ya mji wetu wa Geita na mkoa wetu wa Geita ameleta zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule maalum kwa ajili ya wasichana, na ipo pale na muda wowote kuanzia sasa ile shule inaanza kutoa elimu pale, kutoa masomo kwa wale wanafunzi watakaoanza kwenda pale, na ile shule nzuri. Mimi natoa wito tu kwa wanafunzi na vijana wenzangu ndani ya mkoa wa Geita, tuitunze shule hii, tuitunze miradi hii ambayo analeta Mheshimiwa Rais. Lakini ndani ya mji wetu wa Geita, kama mashuhuda waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais ametoa kilomita 17 za lami ndani ya mji wetu wa Geita na kufungua mji wetu wa Geita na kuwa ni mji wa kisasa. Tunaona ninyi waandishi wa habari mtakuwa mashuhuda, mkipita barabara zimeshaanza kutengenezwa na hivyo kufanya mji wetu utakuwa wa kupendeza. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais ametenga zaidi ya bilioni 14.4 kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya ya kisasa ndani ya mji wetu wa Geita. Hivyo kwani kwa mkoa wetu wa Geita tulikuwa tunakosa stendi nzuri ya kisasa na hivyo kupelekea kuonekana kama mji hauendani. Sasa stendi inayokuja inaendana kabisa na mji wa dhahabu. Sisi Geita tunasema Geita ya dhahabu, utajiri na heshima. Kwa hiyo stendi hii inakuja kutuonyesha utajiri na heshima ambayo tunayo, na wana Geita tutajivunia stendi hii.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.